Wote ambao mnaendelea kutufuatilia, na tulikuwa tukitazama mabenchi ya ufundi ya timu hizi nne ambazo zinawakilisha Tanzania kimataifa yataweza kutoboa na kufanya vizuri. Wengine labda wanaweza kama Nsajigwa ameelezea mechi ambazo zinafuata za kupambana na kufuzu hatua ya makundi, lakini Simba Sports Club hadaiwi makundi tena. Msimu jana amefika fainali, msimu huu watu wanataka kuvuka robo kwenye ligi ya mabingwa na angalau kufika nusu. Wananchi msimu jana walisema wamefail kwa sababu wameishia group stage ya ligi ya mabingwa. Kwa hiyo msimu huu wanataka kufaulu kuvuka hapo kwenye hatua ya makundi kwenda mbele zaidi. Kocha wa kuwafanyia hivyo na kupambana na vigogo wa Afrika wanao, au hawa ambao waliopo hivi sasa wanatosha? Mbinu zao tunavyowaona, namna ambavyo wana react katika kufanya substitution. Juzi pale kwa Mbeya City ilikuwa ni kimbembe kabisa, wananchi wamefanya sababu. Tulikuwa mechi za awali ukitazama Young Africans wanasema Pacome hajaingia mechi na Mbeya City, akaenda akaingia, mambo yakabaki vile vile. Azam tumewazungumza kwa JKT Tanzania wanataka ushindi. Ahmad Ally kapanga kikosi chake, kapanga mbinu zake. Kocha kwa maana Florent Ibenge ameshindwa kupangua na kupata alama tatu. Simba wamemchukua kocha wa Gaborone United, tayari amebeba ligi kuu kule Cameroon, amebeba ligi pale Botswana, lakini huku kimataifa ambapo Lunyasi wanataka kuvuka robo finali ya ligi ya mabingwa, anaweza kufanya bato na makocha wengine ambao pia wanahitaji mafanikio.
Unajua dada Astara, kuna kitu kwangu kijue, na ndugu yangu hapa akasema kwamba hana shaka na Simba na Yanga kwenye masuala ya kimataifa, lakini namrekebisha kidogo.
Okay.
Timu ambayo mpaka sasa namrekebisha sawa.
Unamrekebisha, unatoa maoni yako. Unatoa maoni yako Mandala.
Simba yani Tanzania timu pekee ambaye hatuna mashaka katika michuano ya kimataifa ambayo tunaweza tukaiamini ni Simba Sport Club, kwa sababu tunajua Simba ndio timu pekee iliyoingia makundi mara nyingi na robo finali mara nyingi katika michuano ya klabu bingwa, si ndio? Kwa sisi Simba tunaenda na rekodi. Msimu uliopita tumecheza fainali ya shirikisho na msimu tunakuja tumejipanga, tumesajili wachezaji wazuri. Na ukiangalia Simba, labda kuna kitu umekiongea hapo dada Stara kwamba ukiangalia Yanga na Azam wamestruggle matokeo katika mechi ya Mbeya City. Hapa narudi nyuma kidogo, unaingia ndani kwenye usajili. Ukiangalia Yanga kuna kitu wanacho, kuna ugonjwa wanao ambao wanauficha ambao unaonekana wazi.
Wanaumwa nini sasa wananchi?
Ugonjwa wa Yanga kwamba usajili wao msimu waliofanya, yani wachezaji wapya waliokuja viwango vyao ni vidogo kuliko wachezaji waliokuwepo. Yani ukiangalia kina Doumbia huwezi kumfananisha na Pacome, tofauti na Simba. Sisi Simba wachezaji wetu wapya wana viwango vikubwa kuwazidi wachezaji waliokuwepo. Mfano kama Maurice Ibrahim ukimwangalia na kiwango kikubwa kumzidi Kibu, ukimwangalia kama Rushine De Reuck ana kiwango kikubwa tofauti na Che Malone Fondoh. Kwa hiyo Simba ukiangalia imesajili wachezaji wenye uwezo mkubwa, na ndio maana tumemleta kocha au sisi tunaweza tukamuita meneja la benchi la ufundi Matatu. Mimi mwenyewe ninao tattoo yangu tayari hapa.
Kumekucha.
Ipo Matatu yupo, ipo huku.
Labda umechora na peni.
Tattoo ipo. Matatu kaja.
Eleni utavaa?
Wewe utaona eleni. Wewe utaona suni.
Eleni unavaa.
Matozi, yani Simba sasa hivi ni club tunakaa tuna kitozi. Yule kocha kumangana na rekodi kubwa, pia na rekodi nzuri, na sisi shida yetu kufika robo finali kwenda mpaka nusu finali. Makundi hatuna shida na Simba. Wala robo finali hatuna shida. Sisi mawazo yetu kuingia nusu finali klabu bingwa, na kikosi cha Simba cha msimu huu kulingana na huyu kocha wetu au tunaweza tukamuita meneja aliyokuja kwa kushirikiana na Matola, naamini Simba tunaenda kucheza finali ya klabu bingwa msimu huu.
Na Wakanda amezungumza hapo Mandala, mashabiki wa Simba wanaamini watarejea tena katika fainali ya CAF, lakini kocha kwa maana meneja mkuu wa kikosi hiko kwa maana Pantev bado hajashiriki michuano mikubwa ya Afrika.
Yeah.
Kwenye mechi kubwa ama michuano mikubwa, hatua kubwa ni kuipeleka Gaborone United na kucheza hatua ya awali, ingawaje wameshindwa kushinda dhidi ya Simba. Tuliona Simba imesuasua, lakini kutokana na uzoefu wakaweza kumwashine na kocha wa Gaborone na hatimaye ameenda katika hatua ya pili. Yeye sasa ndio anapaswa kuisimamia hiyo Simba kuvuka mafanikio ambayo waliyapata msimu jana. Unawaona akifanya hivyo?
Ni safari ngumu sana ambayo haimtegemei kocha peke yake. Unajua target za Simba sasa hivi yawezekana hata isiwe robo finali, tunaongelea nusu finali ambako tunaongelea timu nne bora kwenye michuano ya mpira barani Afrika. Ukiangalia on paper Bado Simba hajafika kuwa kwenye nafasi ya kusema kwamba mimi naweza nikaingia kuwa nne bora ya timu ambazo ziko kwenye michuano ya CAF Champions League. Hapa kwa nini nazungumzia, inategemeana na pande mbili za uongozi pamoja na kocha. Bwana Pantev, hii ni challenge yake kubwa ya kwanza. Anakuja ku gain experience. By the way, everyone has a first time. Kila mtu ana nafasi, kuna kitu anakifanya kwa mara ya kwanza. Hata hawa ambao tunazungumza wana ma experience ya kutosha ya kushiriki hii michuano. Nao kuna sehemu ambayo walienda kwa mara ya kwanza. Haijalishi walifeli, haijalishi walifanikiwa instantly, lakini walikuwa na hatua yao ya kwanza. Pantev yeye hivi sasa mbinu zake binafsi hazitoshi kuipeleka Simba kwenye nusu fainali ya ligi ya mabingwa. Kwa sababu gani? Simba kufika kule anahitaji factors nyingi sana ziwe kwenye upande wake. Factors hizi ni kwamba ndani ya muda mfupi wachezaji waonyeshe solidarity, ndani ya muda huu mfupi eneo kubwa la uongozi lishikamane. Nitatumia reference ya mtu ambaye anatoka ndani ya club na kitu alichokizungumza. Kuna mtu anaitwa Hemed Suleiman Morocco. Ameiongoza Simba wiki moja, lakini kauli yake baada ya kutoka alisema Simba mna umoja. Hiki ni challenge. Hii haitakiwi kuchukuliwa kama kauli nyepesi. Ni kauli nzito sana kwa mtu ambaye amekaa kwenye eneo kwa wiki moja peke yake. Kwa hiyo ili Simba afike kwenye zile hatua za juu, inahitaji viongozi ambao wameamua kushikana kwamba hili jambo tunavuka as a unit. Tunatoka kwenye hatua ya makundi as a unit, tunaenda robo finali as a unit, tunafika kwenye hatua ya nusu finali as a unit. Hasa baada ya hapo, baada ya viongozi kuwa thabiti, ndipo tunakuja kuangalia sasa ya brother Pantev, kwenye mkoba wako wa mbinu na jambo gani hapa? Kwamba kuna muda kwenye hizi hatua utakutana na mpinzani ambaye tayari yeye hana kikosi cha kubangaiza, tayari kikosi chake kipo settled. Umeenda hatua ya makundi unakutana let's say na watu kama kina Pyramid, wale hawaji kujifunza. Pyramid tayari yeye ana timu ambayo sasa hivi ipo kwenye winning momentum, ametoka kutoa Intercontinental Cup, huyu mtu ni bingwa mtetezi wa ligi ya mabingwa, tayari ana hiyo mentality ya win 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 win. Kwa hiyo unakutana naye hatua ya makundi. Haiwezekani, sisemi kama Pyramid hawezi kufungwa, hapana. Nachomaanisha utatakiwa kujiandaa vizuri sana kumfunga Pyramids in terms of mbinu ambazo Pantev atakuwa nazo, namna ambavyo atazicheza hizo game zote. Yawezekana ukawavuka hawa wakubwa kwenye hatua ya makundi, ukaja kukutana naye kwenye hatua ya robo finali, ambako robo finali ndio kumekuwa kuna challenge kubwa sana. Kwangu mimi nikiangalia kwa kumbukumbu zangu za haraka, sina kumbukumbu ya msimu ambao Simba kwenye hatua ya robo finali amecheza vibaya.
Ndio.
Yani nahisi inaweza kaa game moja, na reference na game ya Kaizer, yes, ya TP Mazembe, game mbili. Hizi ni game ambazo Simba kwenye robo finali alizofuzu hivi karibuni ndio unaweza kusema alizicheza vibaya. Lakini hizi robo finali nyingine zote Simba amezicheza vizuri sana. Nitagusia robo finali ya mtu kama Orlando Pirates, walienda kutoana kwenye mapenati huko. Nitagusia robo finali ya Wydad Casablanca, walienda kutoana kwenye mapenati huko. Kwa hiyo hizi robo finali Simba anakuwa anazicheza vizuri sana. Lakini kinachomfanya akwame hapa huwa linakuwa lile daraja la utofauti, kwamba daraja la Orlando at that time halikuwa sawa na la Simba. Daraja la Wydad at that time, na Wydad tunayozungumza hapa ilikuwa ni Wydad ambayo kuna namna bingwa mtetezi huyu mtu anakuja, kwa hiyo tayari ana ile momentum ya kwamba mimi nacheza na mtu ambaye hawezi akawa linalifikia daraja langu. Kwa hiyo kuna muda madaraja yamekuwa yakiwasaidia Ahli pia at some point kuna madaraja yalikuwa yanamsaidia kucheza mbele ya Simba na kufuzu. Kwa hiyo challenge iliyopo sasa, unacheza vipi na kwanza na hapa dakika 90, halafu unacheza vipi kuwafunga kwenye daraja lao, kwa sababu quality ama hoja ambayo huwa inawafanya Simba kuna siku hata wakiwa hawachezi vizuri kumfunga Pamba hapa Dar es Salaam, ndio hoja hiyo hiyo ambayo huwa inawasaidia wale Giants of Africa kuwafunga Simba hata siku ambayo hawachezi vizuri. Kwa kwangu mimi hiyo ndio challenge ya kwanza ambayo Simba wanatakiwa kuiovercome. Kwanza kutengeneza unity as a team nzima kwenye upande wa uongozi, na baada ya hapo bwana Pantev kuhakikisha kwamba ana plan sahihi ya kuwavuka hawa watu. Wachezaji wa kumatch daraja la wale wachezaji wengine, hawa wachezaji sina doubt nao. Mimi naamini hawa wachezaji anao. Sasa ni namna gani atatengeneza team kutoka kwa hawa wachezaji ambayo timu hii itaweza kuwangoa hao vigogo pale ambapo atakutana nazo kwenye hatua za mtoano. Ikitokea ameenda kwenye hatua ya robo finali, kakutana na mtu mchekea chekea, mpe nyingi, fuzu, nenda hatua ya nusu finali, tutarudi tuta congratulate. Lakini ikitokea tena kwenye hatua ya robo finali umepewa mpinzani ambaye ni nchecheme nchecheme akakutoa, well, watu wata question uwezo wa mbinu za mwalimu, hata kama viongozi Everything kwenda sawa, kwa sababu viongozi kuna sehemu ataishia. Baada ya hapo ni wewe kocha na wachezaji wako, pia kuna eneo lenu ambalo mtatakiwa kulichukua na kufuzu kwenye hatua inayofuata. Sina doubt, mimi siwezi ku question labda kwa sababu ni mara yake ya kwanza anaweza labda akakwama sehemu. Hapana, ni mazingira ambayo anatakiwa kutengenezewa ahueni na uongozi wa timu yake, kwa sababu kama nilivyogusia hapo awali, experience itakuja, ni muhimu kuwa nayo kama kuna challenge unaenda kuichukua, lakini kwa soka la kisasa experience inatengenezwa ukiwa tayari kwenye level ya ushindani. Kuna mtu anaitwa Fadlu Davids. Fadlu yeye pia alikuwa mara yake ya kwanza as a solo coach, as a head coach kuiongoza timu kwenda kwenye hatua zile za juu. Alishawahi kufika huko, lakini mara zote alikuwa akifika huko anakuwa kama msaidizi. Lakini sasa akaichukua challenge kwa mara ya kwanza, akaipeleka timu kwenye zile hatua za juu kabisa. Kuna mtu anaitwa huyu aliyekuwa Ubelgiji sasa hivi,
Noki Sven.
Sven Vandenbroeck. Sven bahati mbaya hakuwa hata na experience, maskini ya Mungu. Katoka zake Cameroon kama msaidizi, kaenda Zambia kama kocha mkuu, club level kubwa ya kwanza Simba Sports Club. Lakini angalia namna alitransform Simba. Kutoka pale Sven akajitengenezea yeye experience. Leo tumekaa hapa tunazungumza, Sven weekend hii ametoka kucheza ligi kuu Belgiji. Kwa hiyo huyu mtu alijitengenezea experience katikati ya mashindano, alijimwambafai katikati ya mashindano, akajitengenezea umashuhuri wake akapita. Kwa hiyo hii ni nafasi pia kwa Pantev kwamba yeye pia sasa kwenye career yake anaichonga vipi, kwa sababu ameishapewa sasa nafasi kwamba nafasi hii hapa, this is an opportunity, ichukue, nenda nayo kutengeneza experience.
Kwa hiyo tutarajie zaidi kuwaona makocha wakitengeneza experience zao kupitia kwenye msimu huo mwaka 2025 2026.
Yes, kwa asilimia kubwa, kwa sababu the same to Young Africans na bwana Romain Folz naye pia amepewa mfupa, anatakiwa kujichonga.
Sawa, wakana, ngoja nipitie kidogo ujumbe wa msikilizaji. Nimeona huku kwa upande wa live YouTube, Hamisi Mkanapate kutoka Mahema Tandahimba. Kwa sasa niko Dar es Salaam Makumbusho. Yanga anacheza lini haya? Lakini MKBB Mohamed Moshi wa Mpanda Ikonda Moi, napenda kuuliza Nabi ishu yake ikoje kuja Yanga? Ameandika hivyo. Allen Francis, kaka usiongee ukamaliza, weka akiba ya maneno, utakuja kujibu nini Pantev akituvusha? Ameweza kuandika hivyo, lakini pia wengine wanaandika ujumbe wao huku na waona, nimekuona hapa Jacobo Makojuna, nimekuona Robert Samuel, lakini pia asante sana kwa wale ambao mnaniandikia kupitia Wastara 24. Nimemwona hapa Freddy anasema Ibenge alivyokuja Azam, Nsajigwa akasema kashuka, ila angekuja Simba jamaa angesema hajashuka. Mwambie aache kuionea Azam, kwani Azam imekosea nini? Nsajigwa kaweza kuandika hivyo. Lakini Jovin asante Rabi pia ameniandikia ujumbe wake, nimeuona hapa, asante. Nimemwona pia hapa Baraka Moshi ameandika ujumbe wake. Nimekuona pia hapa Segu Francis, asante sana kwa kutufuatilia. Lakini nimeona hapa ameandika, anasema CCM ni chama cha watu, chama cha maendeleo. Tangu enzi za baba wa taifa mpaka sasa kimeendelea kusimamia amani, umoja na ustawi wa wananchi. Barabara zimejengwa, shule zimeimarishwa na huduma za afya zimeboreshwa chini ya uongozi wa CCM. Tunaona matokeo, sio porojo. CCM ni tegemeo letu, Oktoba tunatiki. Lakini pia ameandika Brandina kutoka Mwanza, anasema mimi ni mfanyabiashara mdogo, kama mama mjasiriamali, naona kabisa CCM imetufungua macho kupitia mikopo ya halmashauri na vikundi vya kina mama. Tumepata mahitaji, tumejifunza biashara.